Karibu mpenzi mtazamaji wa Elishadai One Media, nikukaribishe katika interview kubwa kabisa ambayo siku ya leo tutakuwa na Mr. David ambaye amepata ubavu wake, atatueleza mengi na tutapiga naye story nyingi, na usitoke kando kando ya skrini yako. Mr. David, ongera sana kwa harusi.
Tunamshukuru Mungu na tunasema asante kwa sababu ni kwa neema tu tumeweza kufika siku ya leo na tumemwona Mungu kuanzia asubuhi hadi sasa, tunamshukuru sana.
Niseme ongera na mmependeza kweli kweli.
Asante na uzuri unachangia.
Asante sana. Naona umeangalia na umechagua chombo kweli kweli. Umewezaje kufanyikiwa katika hili?
Kwanza maombi, halafu pia Mungu anakupa yule ambaye unafanana naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwa sio kwa akili zangu wala sio kwa uwezo wangu, ni yeye mwenyewe tu amefanya.
Nataka nipige story na mama kidogo. Mama Eliwaza, unatuambieje kuhusiana na siku yako ya leo?
Nimefurahi sana, Mungu ni mwema. Siku yangu leo ni siku special sana. Namshukuru Mungu.
Unawaambieje wanaotarajia katika ndoa?
Nawaambia wasife moyo, wakazane tu, Mungu atawapa nao wakufanana nao.
Wow. Kwa uchache tu Mr. David, unaweza ukatuambia ni changamoto gani ambazo umepitia mpaka umefikia hapa?
Changamoto ni chache kwa sababu ni Mungu alikuwa amelipanga hili. Na kama yeye ndo amepanga na ameruhusu litokee, hamna ambaye anaweza kupinga. Kwa hiyo hata kama changamoto zipo lakini ni chache za kibinadamu, lakini tunamshukuru Mungu amefanikisha yote.
Una neno gani zuri la kumwambia mama ambaye ni chaguo lako la siku ya leo?
Niseme tu ninasikitika kwa nini sikukutana naye mapema. Hilo ndo naweza kumwambia.
Mama, una neno gani la kuambia watu wanaokutizama na una neno gani la kumwambia baba hapo mbele?
Neno la kumwambia nampenda sana. Toka siku ya kwanza mpaka leo, nadhani mpaka milele.
Ni maneno mazuri kabisa ambayo yanatoka vinywani mwa wapendanao hawa, na imekuwa ni baraka kubwa kweli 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 kweli. Na acha nikwambie neno moja ya kwamba hii baraka tunatarajia iendelee, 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 iendelee. Una neno gani baba kwa vijana ambao wanataka wafike hapo?
Kwanza wamtegemee Mungu, wamwamini Mungu na yeye ndo mpangaji wa yote. Wasikate tamaa na waishi maisha yao, wasitake kuiga au wasiingie kwenye ndoa kwa sababu wameona wengine wameingia. Huwa wanasema kila nchi duniani ina majira yake. Leo hapa sisi ni mchana, ni jioni, lakini kuna nchi nyingine ndo wanaamka sasa hivi. Kwa hiyo usione sababu wewe unaamka mwingine amelala ukafikiria amechelewa. Mungu ikifika majira yake anakupa kulingana na wakati. Kwa hiyo wawe wavumilivu, Mungu anafanya, Mungu wetu ni wa muda, Mungu wetu ni wa utaratibu, watapata kulingana na Mungu alivyopanga.
Na mpenzi mtazamaji wa Elishadai One Media, siku ya leo tulikuwa na maharusi wetu ambao tumepiga nao story mbalimbali mahali hapa, na ukiacha hilo tutakuwa nao mpaka mbele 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 huko kunakoendelea. Ili eneo tuko eneo tu ambalo la kupiga picha, tunaendelea mbele na tutaona mambo mengi mengi zaidi. Ni mimi mtangazaji wako Godwin Ndelwa, lakini acha nikwambie kuna mambo mengi zaidi ambayo tunajihusisha nayo. Tunajihusisha na masuala ya video production, masuala ya kuvalisha maharusi. Kama utahitaji maharusi wako wapendeze, harusi yako ifane, pamoja na MC ambaye anafanya kazi kwa viwango vizuri kabisa, pamoja na muziki, basi usiache kutukabidhi na kutuamini katika shughuli yako. Chao.